Kwa majina naitwa Steven William Mushi, ni diwani wa kata ya Kipunguni. Leo katika kata yetu niliweza kupata mwaliko kwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya Maulidi ya Mtume Muhammad katika msikiti wetu hapa wa Kasim. Nimeweza kuhudhuria na tumeweza kuwaona umati mkubwa wa watu walioweza kuhudhuria maadhimisho haya. Rai yangu ilikuwa ni moja tu kubwa, kuwasihi ndugu zangu katika imani kuweza kuyakumbuka na kuyaenzi yale mafundisho mema ya mtume wetu Muhammad aliyotuhusia na aliyoyafundisha, ambayo yametufanya Uislamu uwepo hadi leo. Kwa hiyo tumefurahi kwa pamoja na tumeweza kujumuika kwa pamoja katika kumwenzi mtume wetu Muhammad. Lakini pia katika hafla hii niliweza kupata nafasi kupitia shehe wetu wa kata, Sheikh Isa, kuweza kupata nafasi ya kueleza machache ambayo yametendeka katika kata yetu, ukizingatia kabla ya kuanza udiwani niliombewa na viongozi wa dini. Kwa hiyo kama kiongozi ilikuwa ni wajibu wangu kurudisha majibu kwa viongozi wetu wa dini kwamba tulipoomba Mungu aweze kujenga sekondari katika kata yetu ya Kipunguni, Mwenyezi Mungu inshallah amejibu na tumeweza kujenga sekondari ya kata katika kata yetu kwa mara ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 19. Lakini leo kupitia dua za viongozi wetu wa dini na waumini tumeweza kujenga sekondari ya kata madarasa 18 ambayo yamegharimu shilingi milioni 360. Lakini hiyo kana kwamba haitoshi, Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Jerry William Silaa tumeweza kujenga sekondari ya ghorofa 5 ambayo inagharimu shilingi bilioni 1.7, ambayo ikikamilika itakuwa na madarasa 20, matundu 45 ya vyoo, lakini kubwa kuliko yote itakuwa na lifti. Haya yote ni matokeo ya dua zote ambazo tuliomba waumini waweze kuomba na Mungu ameweza kujibu. Lakini kana kwamba hilo haitoshi, tuliomba pia kwa ajili ya zahanati katika kata yetu. Mama Samia ameweza kutujengea kituo cha afya kikubwa kabisa ambacho kimegharimu shilingi milioni 500 za Kitanzania, na hivi tunavyoongea sasa hivi kituo kimekamilika na wananchi wameanza kupata huduma mahali pale. Kwa hiyo kama kiongozi ilikuwa ni haki katika hafla hii niweze kuwajulisha waumini wenzangu kwamba tulipoomba tuombe, na Mwenyezi Mungu ameweza kujibu maombi yetu. Sasa hizi tuna kituo cha afya katika kata yetu. Lakini ombi lingine ambalo tulikuwa tumeomba kwa viongozi wetu wa dini ni kuomba kwa ajili ya soko, tuweze kupata soko katika kata yetu. Hivi tunavyoongea sasa hizi tayari ujenzi wa soko umekwisha kuanza na upo hatua ya kupauliwa. Tunasubiri wakati wowote litapauliwa. Haya yote yalikuwa ni maombi tuliomba na Mwenyezi Mungu ameweza kujibu. Kwa hiyo leo katika hafla hii ya kwa maadhimisho ya Mtume nilipata wasaa huu wa kuongea na ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, kuwajulisha yale ambayo tuliyaleta, na hii maana yake ni kwamba ni kuwatia moyo na kuamini kwamba tunapowaomba tufanye dua ni kwamba Mwenyezi Mungu anajibu maombi, na huu ni ushahidi. Leo tuliomba kwa ajili ya haya na yameweza kufanyika, na hivi tunavyoongea kuna ujenzi wa ofisi ya mtendaji wa kata ya Kipunguni, tayari kuna milioni 90 pale, ujenzi unaendelea sasa hizi wanapaua. Lakini kuna ujenzi wa ofisi ya mtendaji wa mtaa wa Kitinye ambapo ndo kwenye msikiti huu, nao tayari upo hatua za mwisho. Dua yetu ambayo tumeomba leo ni Mwenyezi Mungu aweze kutuwezesha tuweze ule mradi wa DMDP phase 2 utakapoanza, kwa sababu tayari kwenye kata yetu tunakwenda kunufaika kwa barabara mbili, barabara ya kwa Mkolemba kwenda Mwembeni Kivule, Lakini barabara ya Moshi Bar kwa diwani kwenda Bomba Mbili. Tunaamini haya yanapokwenda kutendeka, ni hakika 2025 kata ya Kipunguni hatuna mashaka na Samia Suluhu. 2025 wana Kipunguni hatuna hofu na mbunge wetu Jerry William Silaa, lakini hawana hofu na diwani wao Steven Mushi kwa haya yaliyotendeka, kwa sababu ndicho kilichokuwa kilio cha wana Kipunguni. Lakini leo hii miaka mitatu yamekwisha kutendeka, na tunaamini mpaka 2025 yale yaliyobaki yatakwenda kukamilika kwa ukamilifu. Na sisi tunasema 2025 kata ya Kipunguni ni sisi na Mama Samia, ni sisi na Jerry William Silaa, na wana Kipunguni wanasema ni Mushi mitano tena. Baada ya kusema haya, nashukuru sana na asanteni.